Martin, kama unanisikia.
Naam, asante sana kakangu kwenye studio. Na hapa kama unavyoona niko katika hospitali kuu ya Murang'a, na kama unavyoona hapo nyuma tu kazi zinaendelea. Tunaona kuwa kuna trakta na pale mafundi wanajazatiti kuhakikisha kuwa wanajaribu kutengeneza sadaruki hii. Kulingana na siku 20 ambazo zimeisha sasa, kaunti ya Murang'a ilisema itaweza kutengeneza sadaruki ama ICU kwa jina la kimombo kwa siku 21. Na leo ni siku ya 20, tunaona pale hapa tu unavyoona ni mafundi wanajaribu juu chini kuhakikisha kuwa wameweza kuwafikia jambo ambalo walisema kuwa wataweza kutimiza. Na tunavyozungumza naona kuwa gavana wa Murang'a ambaye yuko hapa anaweza kujiangalilia vile kazi inaendelea. Inasema kaunti ilikuwa imesema kuwa itatengeneza sadaruki ambayo itakuwa na vitanda 35 ili kuweza kusaidia serikali kuu na hii ya kaunti kuweza kupigana na ugonjwa huu wa corona ama COVID-19 wakati ambao utahitajika. Naona gavana wa Murang'a ameweza kujiunga nasi na ningemwomba tu akaribia hapa. Gavana, karibu sana kwenye NTV. Tuambie, leo ni siku ya 20 na kesho ndio siku ya mwisho. Hasa tumefikia wapi in terms of percentage?
Asante sana. Tuliambia watu wa Murang'a na taifa ya kwamba tumejipatia siku 21 kuanzisha, kujenga na kumaliza ICU. Lengo letu ni hasa kupandisha ngazi hii hali ya kupambana na hii ugonjwa, kwa sababu ni vizuri mambo ambayo tunafanya ya kunawa, kuosha mkono, mambo ya vitambaa vya uso, mambo ya sabuni, mambo ya kutokaribiana, hiyo ni sawa, lakini ugonjwa ikifika mahali pengine, hizo vitambaa pengine hazitatusaidia kama watu wengi sana wameambukizwa na wanahitaji huduma za kiafya za dharura. Tukasema sisi tutaweka ICU, na ICU yetu ndio itakuwa kubwa kabisa katika eneo hii, ni ICU ya vitanda 35. Na leo ni siku ya 20, kesho ndio siku ya 21. Na nilikuwa nimesema kuanzia kutengeneza foundation msingi mpaka mwisho nitachukua siku 25. Sasa ni ile hali ya kumalizia malizia, partitioning imeisha, sasa tunaosha, tunatengeneza nje, na leo jioni ndio tutaweka vitanda na machine, na kesho ikiwa siku ya 21 tutakuwa tumemaliza. Na mwananchi yeyote kuanzia kesho, kabla ya mwisho wa siku ya kesho, ambaye anahitaji huduma ya ICU, ukitaka kutest, leta mgonjwa kuanzia saa ya mwisho kesho. Kwa hivyo kesho mimi nitapeana hii ICU kwa hospitali ya Murang'a kama vile ambavyo tulikuwa tumewaelezea watu wa Murang'a.
Na watu wanasema tu ICU si jumba peke yake, wanasema pia kuna vifaa ambavyo vinahitajika.
Ndiyo sababu nimesema ukitaka kuleta mgonjwa kuanzia Saturday, kwa sababu kesho ndio siku ya 21st, leta mgonjwa, tuna vifaa na tunaziweka leo usiku. Leo usiku kazi yetu ni leo tutakuwa na madaktari, leo tuna mafundi na hasa mafundi wa nje, tukitayarisha area ya nje, lakini kuanzia leo usiku hatakuwa na fundi yeyote, tutakuwa na madaktari. Tumefanya interviews ya nurses na wauguzi wa ICU. Tumefanya interviews na nurses na wauguzi wa ICU. Na tuna katika hizi interviews nimeleta wale wataalamu kutoka hospitali ambazo zina ICU za kifahari. Hizo interviews tunasaidiwa na waajiriwa wa mahospitali hii kubwa private kama Nairobi na Aga Khan, na already tumechukua hao nurses. Kwa hivyo wauguzi wako, vitanda ziko, machini ziko, na yule ambaye anataka kutest Saturday morning atuletee mgonjwa ambaye anahitaji services za ICU.
Asante sana. Naona kuwa rafiki yako Bwana John Mututho aliyekuwa mbunge kule Naivasha.
Alikuwa anakuja kutembelea.
Kwa dakika tu moja ungetueleza tu wewe ni nini umeona na ungewaambiaje magavana wengine?
Kusema kweli, si kuja kama rafiki yake, nimekuja kushuhudia na niambia Wakenya wote na wale watu wote wako katika ulimwengu huu, wale wananijua na wananifahamu. Mimi si mtu wa theory, ni kuona practically iko.
Hospitali iko na nimeangalia kutoka foundation na imejengwa kama nyumba ambayo sisi hujenga kama miaka 3 miaka 4 hivi, the way we do it. Na ningetaka kutaja moja tulijaribu kujenga tukiwa na kada, tulipatiwa 90 million shillings ili tuweze kufanya rehab, na tulikaa kwa mikutano 3.5 years na mpaka wa saa hii hatujaanza foundation mpaka saa hii. Kwa hivyo mimi natoa pongezi zangu sana kwa watu wa Murang'a na gavana wa Iria, na kama ingewezekana, kama ingelikuwa ni uwezo wangu, ningesema aendelee kuwa gavana wenu kama ataendelea namna hii, lakini kwa sababu ya kikatiba hiyo ni ya siku ingine. Mungu awabariki watu wa Murang'a, na ni kweli iko ICU hapa, mimi nimeshuhudia mwenyewe.
Na kama unavyoona ni kuwa ndio kazi zinaendelea hapa, mafundi pale wanajaribu tu kujaza titi waweze tu kumalizia hapa nje, na kama na hiyo nyumba ambayo imesimama kwenye rangi ya blue, hiyo ndio itakuwa ICU ambayo kaunti imeweza kutengeneza. Ni hayo tu kutoka kwa kaunti ya Murang'a, na nakurudisha kwako studio.